Katika kuangalia tabia za wanawake, leo nakuletea orodha ya wanawake ambao ukiwa kama mwanaume unatakiwa kukaa chonjo nao, kwani wanawake hawa watayafanya maisha yako ya mahusiano kuwa ya balaa. Inawezekana saa hizi uko katika mahusiano ya muda mrefu na mpenzi wako au uko mbioni unatafuta. Sasa nakusihi kuwa macho na aina hii ya wanawake ambao wanaweza kukuharibia ama kukuletea shida katika mahusiano yako ya mbeleni.
Hakikisha una like video hii na kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii.
Nakusihi baki hapo hapo, usiende popote. Ifuatayo ni orodha ya aina 10 za wanawake ambao unapaswa kuwaogopa kama ukoma. Wakati unaendelea kutizama video hii, naomba nikusihi mpendwa mtazamaji, bofya hiyo button ya like katika video hii ili iweze kunijulisha kama umependezwa na video hii ama la. Okay, naomba tuendelee na somo letu. Aina ya kwanza ya mwanamke ambaye unapaswa kumwogopa kama ukoma ni mwanamke asiyeomba msamaha. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye hawezi kuomba msamaha kwa jambo lolote ambalo amefanya, hata kama ni la makosa kiasi gani. Anaweza kuomba msamaha kwa shingo upande, ama anaweza kuamua kunyamaza kimya tu kwa jambo ambalo alilolifanya la kukukwaza ama kukuudhi. Sasa naomba nikwambie kwamba aina hii ya mwanamke ni wa kumwogopa sana, kwani mtu huyu ni mtu ambaye hakubali makosa yake, hivyo si mtu mzuri wa kuishi naye hata mara moja. Nasema hivyo kwa sababu sifa kuu ya mwanamke ni kujishusha, kunyenyekea na kujishusha. Sasa endapo ikatokea mwanamke anavimba, hataki kukubali makosa wala kuomba msamaha katika makosa ambayo anayafanya, ndugu yangu, hiyo nyumba sasa hivi utaanza kuikimbia kama kituo cha polisi. Aina ya pili ni mwanamke mtumiaji. Kuna aina ya wanawake ambao wanakuona wewe kama mwanaume mzuri ili wakutumie kama chambo cha kuwafanikisha kimaisha. Sasa unaweza kuwa mwanaume ambaye unachangamana na watu wengi, ama unaweza kuwa mwanaume ambaye unapendwa na watu wengi. Sasa mwanamke wa aina hii ataona kuwa akiwa karibu na wewe itakuwa ni nafasi rahisi kwake kupata connection na marafiki zako kwa urahisi. Kwa hiyo hii ina maana kuwa kipindi mwanamke wa aina hii akija kufanikiwa, yaani kupata kile ambacho amekuwa akikitafuta, bila shaka atakutema na kukuacha kwenye giza. Sasa hapa ndipo kwenye mtego ambao wanaume wengi wanashindwa kuugundua. Ogopa sana mwanamke ambaye anakuja kwako, anaingia katika mahusiano na wewe kwa sababu ana shida fulani. Kwa mfano, hana mtu wa kumsomesha na wewe umeonyesha unao uwezo wa kumsomesha. Sasa mwanamke huwa ana tabia moja, kama kuna kitu anakitaka, anao uwezo wa kukuigizia hata miaka 10. Kwa mwanamke anaweza akakuigizia hata miaka 10 kwamba anakupenda, ili mradi tu lengo lake la kusoma litimie. Akishafanikisha lengo lake, basi humuoni tena. Sasa hapa wanaume mnaanza kulalamika, oh, wanawake sio watu, nimemsomesha miaka yote, baadaye kaja kunigeuka. Kuweni makini sana na jambo hili, msije kulia huko mbeleni. Aina ya tatu ni mwanamke mlalamishi. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye nyakati zote yeye hulalamika kuhusiana na hili au lile. Yaani kwake hakuna jambo zuri ambalo limewahi kufanyika. Aidha atakuwa akilalamika kuhusiana na rafiki zake, maisha yake ya kila siku na kadhalika. Yaani yeye kila kitu ni analalamika. Kila siku yeye hana amani. Sasa aina hii ya mwanamke haifai kabisa, kwa sababu ulalamishi wake wa kila siku itafika mahali utakuchosha kwa haraka. Lakini pia lawama zake hazitaishia tu kwenye hivyo vitu vingine. Atakulalamikia hata wewe, hata kama utamfanyia jambo zuri kiasi gani. Utamnunulia gauni, atakwambia kwa nini umenunulia la blue? Kwa nini hujaniletea lekundu?
Utampa hela, atakwambia kwa nini umenipa 200,000? Kwa nini hujanipa 300,000? Yaani hivyo kila siku atakuwa anakulalamikia. Matokeo yake utajikuta huna amani katika nyumba yako. Kila kitu unachokifanya unaona si kitu kwake, atakuwa anakuvunja moyo. Kwa hiyo mwanamke wa aina hii unapaswa kumwepuka haraka iwezekanavyo. Aina ya nne ni mwanamke asiyejitambua. Huyu ni mwanamke ambaye haelewi anataka nini maishani. Yaani wakati wote yeye anakuwa anahangaika na uchaguzi na anakuwa hajiamini kwa chochote ambacho anachagua. Aina hii ya mwanamke achana nayo kabisa, kwa sababu hata wewe ambaye upo katika mahusiano naye kwa sasa, inamaanisha kuwa hayuko 100% kama aendelee kuwa na wewe au la. Yaani muda wote yeye hana uhakika. Na mara nyingi aina hii ya wanawake huwa na wanaume wengi na huwa ni rahisi kwake kugeuka. So kama wewe una mahusiano na mwanamke wa aina hii, inatakiwa uachane naye faster, kwa sababu tabia yake hii hata ukifanikiwa kumuoa haiwezi kuisha. Na mara nyingi nyewe wanaume huwa mnafeli kitu kimoja. Mkishagundua kwamba mwanamke huyu ana wanaume wengi na anawakompea, anawalinganisha, unakuta mwanaume anaanza kufanya competition, yani mashindano, anaanza kushindana na wale wengine. Sasa kama yule mwingine unakuta ana gari, na wewe mwanaume huku unajitutumua, unasema ngoja na mimi ninunue gari, ngoja nifanye hivi. Sasa wakati kumbe shida sio hao wanaume unaoshindana nao, shida ni huyo mwanamke. Yeye hajitambui, yani akili yake haipo stable. Kwa hata kama ukimuoa, umemuoa, umemweka ndani, lakini bado ataendelea kuwa njia panda. Anaanza kujiuliza, hivi huyu mwanaume ni sahihi aliyenioa? Yaani muda wote yeye hajielewi, yani hajui anachotaka nini, yupo wapi, haelewi. Sasa matokeo yake unakuta mwanamke ndo anaanza kuchepuka, anaanza kuwa na mahusiano na wanaume nje tofauti tofauti. Unakuta wewe mwanaume wake upo vizuri tu, unampa kila kitu, lakini yeye anachepuka. Ndio hapo watu wanaanza kujiuliza, huyu mwanamke ana shida gani? Mbona mume wake yuko vizuri ametulia? Lakini kumbe shida ni mwanamke hajitambui, hajui nini anataka maishani. Kwa hiyo kwa ajili ya amani yako na afya ya mahusiano yako ya hapo baadaye, epuka sana wanawake wa aina hii. Aina ya tano ni mwanamke anayetawala na kutotosheka. Hii ni aina ya mwanamke ambaye anatarajia makuu kila wakati na hatosheki na kile alichonacho. Mwanamke huyu anakuwa anapenda kutawala na kila kitu anataka kifanywe vile ambavyo anataka yeye. Sasa hapa ndio wanaume ambapo huwa mnasema kwamba mwanamke ananipanda kichwani. Yaani mwanamke wa aina hii atakufanya uwe bwege kadiri muda unavyosogea. Yaani atakukalia kichwani na ataanza kujifanya yeye ni kama bosi. Aina ya sita ni mwanamke mwenye maoni ya kukashifu wakati wote. Kikawaida, kuwa na maoni na kukashifu si jambo baya, kwani kukosoa mambo katika mahusiano ni jambo zuri katika maisha. Lakini inapozidi huwa si nzuri. Sasa aina hii ya wanawake wanaokashifu kupita kiasi ni wale ambao wakisema jambo fulani basi litabakia hilo hilo na hata ufanyeje hawezi kugeuza. Yaani aina hii ya wanawake watafanya maisha yako kuwa balaa, kwani wakisema jambo fulani huwa hawajali kwamba wewe utalipokea vipi au utajisikiaje. Kwa mfano, unaweza ukawa maskini mwanaume wa watu, umeamua kwenda saluni, umenyoa vizuri, umependeza. Ukirudi nyumbani atakwambia, kwa hiyo umeamua unyoe ili uende ukafurahishe vizuri hiyo michipuko yako huko kazini. Kwa hiyo badala ya kusifia kwamba umependeza, anaibua mada nyingine. Okay, fine. Siku umeamua kununua nguo yako mpya mwenyewe, nguo nzuri na kupendeza. Badala ya kusifie kwamba nguo nzuri, mme wangu umependeza, atakwambia, najua tu ushapata mpenzi mpya hapo, ndio maana unaanza kupendeza saizi. Kwa aina hii ya mwanamke, yeye muda wote anakuwa na mawazo hasi juu yako. Hakuna jema utakalolifanya kwao wakalifurahia. Kila kitu kwao wanakichukulia katika hali ya negative, negative.
Aina ya saba ni wanawake ambao tunawaita nusa nusa. Aina hii ya mwanamke ni yule ambaye haipiti siku bila kukuchunguza. Kila wakati anapopata mwanya, anajaribu kukuchunguza miondoko yako. Unaweza kuwa ni mwaminifu kwake, lakini yeye bila kutosheka lazima akuchunguze chunguze, mara angalie simu yako, hataki kujua umetoka wapi, umeenda wapi, jana ulivaa nguo gani. Anawauliza maswali mpaka marafiki zako kukuhusu wewe. Sasa aina hii ya mwanamke muogope sana, kwani pia na yeye haaminiki. Kila anachofanya yeye anashuku pia na wewe utakuwa unafanya. Kwa hiyo ndo maana mara nyingi ukiona mwanamke anashindwa kukuamini kwa uhusiano, inamaanisha kuwa pia yeye ana hilo tatizo. So ukiona mwanamke wako ana hizo tabia, achana na yeye mara moja. Lakini pia ukiangalia hawezi kukupa raha ya maisha, kwa sababu kila kona unakwenda anakuchunguza. Ukienda kwa marafiki zako unakutana na habari za mke wako, alikuwa anakuulizia, mara alikuwa anafanya hivi. Kwa unajikuta ni kama mtu ambaye unachungwa, huna amani. Kwa aina hii ya wanawake iogope sana. Aina ya nane ni mwanamke asiye na maono. Aina hii ya mwanamke inafanana karibu na ile ya asiyejitambua, lakini hii ni kwamba mwanamke anakuwa hana maono kujihusu yeye mwenyewe. Ukimuuliza kitu chochote anakuambia kuwa hajui ama hana mtazamo wowote kuhusu jambo lolote. Mwanamke huyu anaweza kuonekana mwanamke mzuri kwa mara ya kwanza kwa sababu hawezi kukupiga kwa chochote. Yaani chochote unachomwambia yeye ni yes. Lakini kadiri muda unaposogea utaanza kuona kuwa mwanamke huyu anakuwa mzigo kwako. Aina hii ya mwanamke iogope sana, kwa sababu kuna wakati mwingine mwanamke anaweza kuwa hivi kwa makusudi. Yaani anakuwa ana malengo yake binafsi kutoka kwako. Kwa mfano, unaweza kukuta mwanamke yupo kwako kwa ajili ya kukuchuna tu pesa, hana malengo mengine yoyote na wewe. Sasa unakuta wewe mwanaume umeweka malengo yako yote kwa huyo mwanamke. Unaweza ukawa unamuuliza labda tununue kiwanja sehemu fulani, anakwambia ndio. Niuze nyumba, anakwambia ndio. Chochote unachomwambia ni ndio, kwa sababu hana future na wewe. Kwa hiyo yeye upate hasara, upate faida, yeye hilo halimuhusu. Ndio maana utakuta yaani anakuwa hana maono yoyote, unamuona yupo yupo tu. Sasa nakwambia mwanamke asiyetoa maoni kuhusu chochote unachosema ni umuogope kama ukoma. Aina ya tisa ya mwanamke wa kumwogopa ni mwanamke mcheza ndondi. Hii ni aina ya mwanamke ambaye anakasirika kwa haraka na akichukizwa na chochote kile ambacho kinakuja katika akili yake huwa ni vita. Sasa aina hii ya mwanamke sitaigusia sana kwa sababu kila mtu anajua matokeo yake huwa ni nini. Jibu unalo kichwani. Aina ya 10 tunaita ni mtoto wa mama. Aina hii ya mwanamke ni yule ambaye hatofanya chochote bila kuingiza wazazi wake katika maongezi yake. Aina hii ya mwanamke ni mbaya kwa sababu mwanamke wa aina hii hata ufanye nini lazima aingize wazazi wake ndani yake. Kwa hiyo hii inamaanisha kuwa hawezi kukubaliana na maoni yako kabla ya kuwauliza wazazi wake. Kwa hiyo chochote mtakachokijadili hawezi kukipitisha mpaka amuulize mama, ampigie simu, mama, mume wangu akasema hiki na hiki na hiki. Mama, 1 2 3. Ndugu yangu, utawezana naye mwanamke wa hivyo? Kwa hiyo uchaguzi ni wako, kusuka ama kunyoa. Mimi nimemaliza. Naomba nikusihi, kama umependezwa na video hii, usiache ku like video hii. Gonga hiyo button ya like hapo katika video hii, na pia usisahau kusubscribe ili uwe unaendelea kupata.